Tumeeleza hapa kwamba sababu kubwa ni mvua iliyotibua tope. Sasa hilo tope limezagaa kwenye maji, na tukasema kwamba mvua ingeendelea kunyesha mto ungeweza kujisafisha, lakini kwa kuwa mvua ilinyesha kubwa ghafla na ikaacha mpaka leo, ndio maana maji ya mto Mara yamebaki kuwa meusi. Na tukaonyesha vile vile kwamba hili tatizo sio mara ya kwanza mto Mara, limekuwa likijitokeza, lakini kwa sababu kipindi cha nyuma mvua kubwa inanyesha alafu inaendelea, mto Mara ulikuwa unajisafisha. Sasa tunaomba tuseme kwamba tatizo hili linaweza likajitokeza tena na tena, ambapo hatuna control nalo. Cha msingi ni kuelewa sayansi iliyopo hapo chini, ni kwamba tope likitibuliwa, mvua ikaendelea, mto unajisafisha wenyewe. Na tulipokuwa tumeondoka, kama mvua ingeendelea, mto ungeweza kuwa tayari umeshakuwa safi. Inachukua siku kadhaa, lakini kwa sababu mvua haijanyesha, tutarajie miezi miwili mitatu maji yataendelea kuwa meusi. Kwa hiyo chanzo kikubwa kama tulivyosema, na niombe nirudie hapa, ni mvua kutibua tope. Swali la pili linasema kwa nini sasa? Kwa nini sasa na miaka mingine tofauti? Kuna utofauti wa majira. Miaka ya nyuma mvua ilinyesha kubwa ikatibua tope, maji yakachafuka, watu waliona na samaki walikufa, lakini mvua iliendelea na hivyo mto ulijisafisha baada ya muda mfupi. Swali la pili, taarifa ya bonde ilionyesha kwamba baadhi ya sampuli zilikuwa na kiwango cha mafuta. Tumeeleza hapa taarifa za wenzetu wa bonde la Ziwa Victoria tulizipokea kama kamati na tukazichambua, tukazichakata. Tulichokiona kwamba taarifa kweli zimeonyesha kuna mafuta, utando wa mafuta kwenye maji. Tulichofanya ni kuagiza sampuli ziende kwenye mashine za kisasa, mashine zichakate na kutuambia, je, mafuta haya ni ya aina gani? Jambo ambalo limefanyika. Kamati imepokea taarifa kutoka mkemia mkuu wa serikali na zikaweza kuonyesha kwamba mafuta yale yanatokana na chanzo cha mimea, na tukiangalia kwa makini ni kutokana na kuoza kwa mimea iliyoko chini ya mto Mara. Sasa ningependa hapa nijaribu kuongezea kwamba ni namna gani taarifa za kimaabara zilivyosaidia katika kuhakikisha kwamba kazi yetu inakuwa na ufanisi. Nimuombe Bwana Daniel ndio aweze kuchangia kwenye suala la taarifa za kimaabara. Karibu Daniel.